أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai na uzima na taufiki, tukakutana tena leo katika darsa au siku ya 13 kuendeleza mada yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna budi tuwaombee rehma na maghfira wale waliotangulia katika darul akhira, wakiwemo ndani yao wale waliotuata leo, ambao wengine ni mashemeji zetu, wengine ni mama zetu, wengine ni Waislamu kwa jumla wamezokwenda katika darul akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mashukizi mema na awakundulie kaburi zao na awape kauli thabit insha Allah. Na sisi siku zikisikilia, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ndugu zangu wapendwa, tulianda mlango wetu wa pili katika darasa hii ambao tulikuwa twataka kuzungumzia maana ya kufikiri na kwa nini twahitaji kufikiri na dharura au umuhimu wa kufikiri katika Uislamu. Lakini jana nilizungumza kwamba hatuwezi kulizungumza tendo la kufikiri kabla hatujazungumzia chombo kinachotumika kufanyia tendo hili, kwa sababu kufikiri ni amalia, ni process, ni tendo fulani, na amalia kama hii yafanywa na kitu kinachoitwa akili. Mara nyingine ikiwa ni peke yake akili yafanya kazi ya kufikiri, mara nyingine ikisaidiana na zombo zingine ambazo tutakuya kubaini, lakini la kimsingi ni kuwa akili ndio inaofikiri. Ndio tukajiuliza akili ni nini kilugha na kiistilahi. Na kabla ya kujibu haya nikawaelezea kwamba twaweza tukapata taarifa ya akili ya kuweza kufahamika, na yawezekana tukashindwa kufahamu, lakini kutokifahamu kitu ni nini haimaanishi hakiko, kwani kuna zitu zingi twaamini ziko na hatuwezi kuzieleza zikoje. Na ndio kama kile kiswa ambapo mahala pake ni hapa nilokitoa nyuma cha ule mwandazimu alioonekana akinwa mai kwa kuwama, alipoambiwa kwamba ukinwa mai kwa kuwama, yani kwa kulala kwa tumbo ukawa wanwa maji kwenye mto yapunguza akili. Ule mwandazimu akamuuliza ule mwenye akili, kwanza hiyo akili ni nini?
Tabani yule mwenye akili akashindwa kuieleza akili ni nini, haimaanishi kwamba hakuna. Kwa ufupi ndugu zangu, jana tulitoka na natija hii ili leo twende kwenye nukta nyingine. Natija tuliotoka nayo jana ni kwamba neno akili katika lugha latumika kwa maana ya arabtu walhabsu walman', maana ya kwanza kufunga, kuziwia, na hii ndio ile maana ngamia alipoambiwa mfunge watawakkal ala Allah, kulitumika neno aqilha. Hiyo ni maana ya kwanza. Pia akili hutumika kwa maana ya elimu katika lugha wametuambia. Pia akili hutumika kwa maana ya tamyiz. Pia akili hutumika kwa maana ya karama au sharaf, kama ule mwanamke mtukufu katika kabila lake huitwa al-aqila. Pia hutumika, wengine wametuambia akili kwa maana ya hisni, ya ngome. Hiyo ni maana ya kilugha. Katika istilahi tukanena kwamba kuna mielekeo tofauti mbalimbali. Mwelekeo wa kwanza, kuna wale ambao wameieleza akili kuwa ni gharizatun wadha'aha Allahu subhanahu wa ta'ala fi khalqihi au fi ba'dhi khalqihi au fi al-insan, kwamba hili ni ghariza ambayo Mwenyezi Mungu ameimeza kwa mwanadamu au kwa baadhi ya ziumbe zake, na haiwezi kujulikana. Hawa wanena la yu'rafu illa bifi'alihi, haionekani isipokuwa kwa matendo yake. Wakati kukionekana zitendo za mwenye akili ndio hujulikana akili ipo, na wakati kukikosekana zitendo za akili kwa mwanadamu ndipo hujulikana kwamba akili haipo. Kwa hivyo hawa wamekwenda ni ghariza, na niliwaambia jana kuna hadithi nitakuja kuzisoma leo kadha wa kadha ambazo za maanisha mrengo hunu, ambazo amepokewa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika Nahjul Balagha. Ana maneno kadha wa kadha, nikiwasomea baadhi yake. Anena al-aqlu gharizatun turbiha tajarub, akili ni ghariza, yani ni maumbile, ni fitra, ni kitu kimeingizwa ndani ya mwanadamu. Ni ghariza turbiha tajarub, turbiha min arba min arriba, kuongeza, yaongezeka kwa kupitia majaribio. Kila ukipata experience, kila ukipitiwa na tajruba nyingi, akili yafanya nini? Yaongezeka. Katika maneno mengine yamepokewa al-Imamu Ali alayhi salam anena al-aqlu gharizatun tazidu bil-ilmi wat-tajarub, akili ni ghariza, na mahalu shahidi ni hapa ni kutumika neno ghariza. Akili ni ghariza. Ehe, ikiwa ni ghariza ni vipi? Asema tazidu, yakubali kuongezeka, bil ilmi, kwa elimu. Yani mtu mwenye akili kila akiongeza elimu katika akili yake, akili yaongezeka. Na kila uhaba wa elimu na maarifa ukiwa katika akili yake, na akili yafanya nini? Yapungua. Ndio yatuambia Amirul Mu'minin, al-aqlu gharizatun tazidu bil ilmi, yaongezeka kupitia elimu, wa tajarub, na majaribio. Kila ukipata majaribio mambo mengi, akili yaongezeka. Neno la nne amepokewa akinena gharizatul aqli ta'muru biistimali al-adli, ghariza ya akili ya kuamrisha utumie uadilifu. Yani kukiwa na akili, akili ya kupeleka kwenye uadilifu. Na maana wakati kukikosekana uadilifu, ni maana kuna udhaifu wa msukumo wa akili katika kutupeka. Mwisho katika maneno niliyokusudia kuyanukuu, si mwisho wa mada, asema Amirul Mu'minin pia katika Nahjul Balagha, gharizatul aqli ta'ba dhamima alfi'li, yani hii akili, umbile hili la akili halikubaliani na zitendo ziovu. Dhamim alfi'lu almadhmum, yani fa'il bimaana maf'ul hapa, yani zitendo ambazo za laumiwa, zitendo za tukanwa, hazikubali, haziingiani na akili.
Kwa hivyo hawa ni wale walokwenda wakanena ghariza, akili ni ghariza. Na niliwaambia kwa msingi huu ghariza huwezi kuituma. Unayo unayo, huna huna. Asokuwa nayo asopewa na Mwenyezi Mungu hanayo, hata kafanya nini, na mwenye nayo anayo. Yani kwa maana punda nani hawakupoa ghariza hii. Lakini kwa hivyo kuipata na kutoipata haiko kwenye uamuzi wako, lakini kuongezeka na kuiboresha au kuiangusha na kuilalisha iko katika uamuzi wako. Huo ni mwelekeo ambao nilizungumza, na tukasema kulikuwa kuna mwelekeo wa pili umezungumza kwamba akili ni elimu. Kila elimu ikizidi ikikusanyika ndio uambiwa wewe una akili. Na wengine wakazungumza kwamba ni jauhar, na hili nikawaambia ni taarifu za kifalsafa ambazo ni ngumu, sitopenda kuzingia kwa hapa. Nafunga kwenye natija hii ya kuieleza akili ni nini, ndio Mwenyezi Mungu hadithi zilizopokewa kutoka kwa Imam Sadiq. Ukitaamali maimamu na viongozi wa Kiislamu mara nyingi walipokuwa wakiulizwa kuhusu akili walikuwa wakijibu utendakazi wake kuliko kujibu mahia yake. Yani walikuwa wakipenda kuieleza kazi zake, na ndio nikawaambia Qur'ani pia haikujishughulisha kuija kuieleza akili ni nani, ni ghariza, ni jauhar, ni ilmu, ni kadhaa. Qur'ani haikupoteza wakati hapo. Qur'ani imekuja kueleza utendakazi wa akili. Ndipo pale al-Imamu Sadiq alayhi salam alipokwenda kuulizwa kuhusu akili ni nini, alijibu vipi? Alinena al-aqlu ma ubida bihi rahman waktusiba bihi aljinan. Akili ni nini? Akajibu akili ni ile itakayokutumika kuabudiwa Allah ambaye ni Rahman, na ile itakayokutumika kutafutia pepo. Kwa hivyo ukimuona mtu aenda mbio kutafuta kumwabudu Mola wake Ar-Rahman, na bidii yake, fikra zake, mbinu zake, mipango yake ni namna vipi ataipata pepo, hiyo ndo akili. Kwa hivyo hapa al-Imam atuonesha utendakazi wa akili kwanza. Pili, si kila utendakazi wa akili ni akili. Kwa maoni yetu tukaona huyu ana akili, ndio huyu mwenye kuuliza hakutosheka hapa. Imam alipomwambia al-aqlu huwa ma ubida bihi ar-Rahman waktusiba bihi aljinan, akili ni ile ambayo hutumiwa kuabudiwa Mwenyezi Mungu na kutafutiwa pepo. Huyu akamuuliza falladhi kana fi Muawiya, ile ilokuwekwa kwa Muawiya tutaiitaje? Ni akili ama si akili? Kwa nini akamuuliza Muawiya? Kwa sababu ndugu zangu, katika sera na katika tarikhi kuna watu watatu ama wanne ndio walikiulikana wenye akili wa Waarabu, wakiitwa duhatul Arab, yani wajanja kwa lugha ya kufahamika, wajanja bora, akiwa mmoja ni Muawiya, mmoja ni Amru bin al-As. Hawa walikuwa ni katika wale watu waliokihesabiwa wana ujanja wa hali ya juu, wana akili ya hali ya juu. Ndio huyu akamuuliza falladhi kana fi Muawiya, je, ile akili au zile khila au zile zitimbi au ya ile mipango ya makri aliyokuwa nayo Muawiya, ile pia tutaita akili? Qala, akamjibu Imamu Sadiq akamwambia tilka nakrau wa tilka ashaitana wa hiya shabihatun bilaqli wa laysat aqlan. Amwambia hizo ni zitendo ziovu na huno ni ushetani. Ushetani yani kwa maana ni zitimbi hizo. Hiyo yafanana na akili lakini sio akili. Haya maneno ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Leo kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa uhodari, Mwenyezi Mungu amewapa ujanja wa kupanga mambo. Wao wewe ukitaka jambo liwe mpe yeye akupangie. Wewe ukitaka jambo livundike lisiwe, mpe yeye akupangie mipango ya kuvunda. Bana akili hali ya juu, lakini mipango yao yote ya akili Ni kupanga zitimbi, ni kupanga makri, ni kupanga wapi atatiwa mtu mtanga wa mato, ni kupanga wapi fulani amepanga mambo tutamuharibia yasiwe, ni kupanga nani tutamuharibia, nani tutamzamisha, nani tutafanya kadhaa, na mashallah alipangalo huwa. Je, hii yaitwa akili katika Uislamu? Je, hii yaitwa akili katika mustalah wa kidini? Ndio Imam Sadiq aijibu hii, asema hiyo si akili, hiko ni kitu huitwa shabihatun bil aql, ni mfano wa akili lakini si akili. Akili ni ipi? Akili ni maubida bihi rahman, ni ile ambayo itatumika katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa yule anayetumia akili kuharibu maendeleo ya umma, yule anayetumia akili kuwavundia watu mambo yao, huyu hako katika tarika ya ibada, huyu uko katika tarika ya fasad, ya ufisadi. Yeye aweza kuwa ni hodari kukupangia project, yeye aweza kuwa ni hodari kukuonesha mahala pa kujepwa wapi. Kama yeo mathalan, manake huku kwetu nchi yetu ya Kenya maexpert hawa wako. Yeo utakuta kutangazwa tu janga hili la corona, kuna watu waketizie mezani kitambo, hupangwa project, vipi kutatengenezwa senti kwenye janga hili, vipi kwenye hizi zifo za watu namna wafao tutatengeza senti. Ndio utakuta leo mara kwa dhihiri kesi kwamba kuna watu wamezikwa wakidaiwa wana maradhi haya, kumbe hawana, ni mipango. Leo kumekuwa hutoka siri kwenye magazeti, sijui milioni kadhaa zimepangwa kwa chai, sijui milioni kadhaa kwa mbalesi, sijui milioni kadhaa kwa hizi si barakoa hizo nani. Hii zote ni akili, lakini ni akili za kuharibu nchi, ni akili za ufisadi, na hizi ni shabihatun bil aql, hizi haziitwi akili. Kwa hivyo tuwe na hadhari katika jamii zetu. Utasikia watu kusifia sana, bwana fulani ana akili bwana, na ukimsoma tarikhi yake ameishi, ana miaka 70, ana miaka 60, ana 80, huoni amezolipanga la kujenga zaidi. Kila mahala pa kuvunda ndo utamuona yeye alikuwa ni director, yeye ndio alikuwa architect, yeye mashallah. Hapo huwezi hata kwa dakika 5 tu aweza kupiga msumari mahala kukawa asfala safilina, kukapoteanwa, kukenda msobe msobe. Anao akili hiyo, anao uhodari huo, wote huita ujanja, na ujanja si akili ndugu zangu. Akili ni maubida bihi rahman wa waktusiba bihi aljinan. Baada ya hapa, wanazuoni wameigawanya akili zigawanyo kadha wa kadha ambazo sitaziingia mimi sasa hivi, nitakuja kuzieleza baadaye. Mmoja katika zigawanyo ambao nataka kukieleza leo nimalize niingie kwenye tafkir, wasema akili, kuna akili mbili. Haya mambo atatufaidisha sana. Akili, kuna akili ngapi? Mbili. Toba, simaanishi akili mbili kwamba kila mtu ana akili mbili. Akili ni ile moja, lakini ina pande mbili katika utendakazi wake, ina utendakazi aina mbili. Aqlu tabi'i, akili ya maumbile, au kwa lugha ya kwetu akili ya kuzawa nayo, uliozaliwa nayo na Mwenyezi Mungu amekupa. Wa aqlu tajriba, na akili ya kuengeza. Akili ziko aina mbili, kuna akili ya kuzawa nayo uliozaliwa nayo, kuna na akili uloiengeza mwenyewe. Si nimekwambia nyuma, akili huwezi kuitafuta kama huna, lakini baada ya kuwa nayo waweza kuiengeza. Sasa tusikizeni hizi hadithi. Amepokewa Amirul Mu'minin Al-Imamu Ali alayhi salam akinena, al-aqlu aqlani, akili ziko akili ngapi? Mbili. Aqlu tabi'i, akili ya kuzawa, akili ya maumbile ulozaliwa nayo. Wa aqlu tajruba, na akili ya kuengeza ya majaribio. Wa kilahuma yuaddi almanfaa, na zote mbili hizi zinakupelekea kwenye manfaa. Sikiza hadithi nyingine ndo mzuri zaidi ya mambo haya. Aliponena yeye Amirul Mu'minina wa Sayyidul Aqilina, aliponena raaitu al-aqla aqlain, mimi katika kuishi kwangu Katika khibra yangu, katika experience yangu, nimekuja nikaona hii akili ziko aina ngapi? Ziko aina mbili. Raaitu al-aqla aqlain famatbu'un wa masmu'un wala yanfa'u masmu'un idha lam yakun matbu'un kama la yanfa'u ash-shamsu wa dhaw'u al-'aini mamnu'un. Asema kuna akili ya kuzaliwa, kuna na akili ya kusikia, yani ya kutuma, ya kuengeza, ya kusoma. Lakini asema hii akili ya pili, hii ya kusikia, hainufaishi, haikusaidii ikiwa ya kuzaliwa haifanyi kazi. Narudia ndugu zangu, hapa ni mahala muhimu sana. Akili ni mbili, ulozawa nayo ya kimaumbile aliyokupa Mwenyezi Mungu kabla huyapekwa chuoni, kabla huyapekwa madrasa, kabla huyapekwa skuli, kabla huyaenda college, kabla huyaenda university, kabla hujafanya master, kabla hujafanya PhD, kabla hujaitwa professor, zote hizo kuna ile akili ile inaitwa common sense, ile wengine huitumia, ile ile ambayo yaweza kuelewa mambo hata kama huyui kuandika e wala alifu wala b. Iko hii akili. Hii sharti pia iwe yafanya kazi. Sasa Amirul Mu'minin atuambia wala yanfa'u masmu'un, hainufaishi akili ya kusoma, ya kusikia, ya kuengeza, idha lam yakun matbu'un, ikiwa ile akili ya maumbile haipo. Yakun hapa kwa maana la yujad, kana tama iwaita. Ikiwa akili ya maumbile haipo, vipi? Asema kama vile mwangaza wa jua hauwezi kumsaidia tongo. Mtu ambaye macho yake hayaoni, mwashie taa zote zilizoko duniani, hazibadilishi kitu. Kwanza ni lazima yale macho yenyewe yawe na nuru ya kuweza kuona ile ya kimaumbile, kisha uyaongezee na mwangaza wa nje ndio waone. Sasa ndugu zangu, leo utakuja kukuta kuna baadhi ya matatizo, utakuta watu ni wasomi, baadhi ni wasomi, na pengine ukiketi ukihesabiwa shahada zake, sawa ni za kisekula ama za kidini, manake na huku kwenye dini siku hizi kumeingia maradhi ya doktori na nani. Ukija ukahesabiwa huyu sijui naye ana degree fi sharia, sijui ana majistar fi sharia, sijui fi dirasati alqurania, ana doktora, huyu ni doktor, huyu nini. Naam, ni zitu zizuri na ni kusoma na twataka tupige hatua hii, lakini tusisahau kwamba ikiwa hapa pa maumbile hapafanyi kazi, chengine unachokiengeza kinabaki kuwa ni kakwa tu. Ndio pale utaona amebaki ni maina, mpaka watu saa nyingine huja kajiuliza fulani amenena maneno fulani, daktari mzima ule unena maneno yale, daktari mzima unena maneno. Kwani daktari si ni karatasi tu, ameisoma ametwali. Kama sasa ya mtu aweza kuwa na maktaba kaweka kama sitting room ndani ya nyumba, kaeka zitabu tungu mzima. Ukiingia nyumbani kwake mathalan wewe maktaba kwake ukadirika na zitabu 4000, 5000, 10,000, 20,000, nisoma. Lakini hakuna hata kimoja aloketi kukisoma. Uzieshe. Siku moja nimsikia, nafikiri ni ami yetu kama sikukosea, katika baadhi ya khutba zake akitoa kiswa hiki, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampe afya, Said Ahmad Badawi maarufu mwenye baba, alipokuwa akitoa kiswa hichi akisisitiza masala ya kusoma watu, nimewahi kukisoma hichi kiswa mahala, sema kuna jamaa alikwenda katika library huuzwa zitabu. Alipokwenda akawa hutafuta kitabu. Taban wewe ukienda library kawaida kununua kitabu utakuwa una fikra, yani taka kitabu gani, cha balagha, cha nahu, cha mantiki, cha usuli, cha fiqhi, cha tarikhi, cha ijtimai, cha nafsi, kuna mada mbalimbali, mwandishi nani, uenda kununua. Yeye kila akijaribu kuulizwa ni kwamba hajui, hana idea yoyote kuhusu mada gani. Yeye amekwenda utukuzie kipimo, utukuzie kipimo kama kitambara yao ama uzi, urefu na upana. Amwambia anataka kitabu saizi hiki kiwe mathalan urefu inchi 13 Na upana wake kiwe ni nchi 2.5. Utolewa kitabu yeye hukipima kile kitabu, kila kitabu akipimacho haki uweza akapata nchi 13 kikawa ni mbili, bado kuna nusu nchi. Mpaka akapata kile kipimo atakacho. Ule mwenye kuzanya duka la zitabu akaona ajabu, msomi huyu ni aina mpya alompata leo hapa. Huya kila aina ya wasomi kununua zitabu, ule huya kuniuliza hata kama hana idea amekuja kununua kitabu gani, lakini utakwenda kwa sababu watu wa library huwa wako up to date kuhusu zinazoendelea. Mtu atakuuliza kuna zitabu gani zipia zimeteremka ulimwenguni, kuna zitabu gani kuhusu mada fulani mathalan. Huya watu namna hiyo, lakini huyo amekuya sampuli mbali, huyo amekuya utukuzie kipimo cha urefu na upana. Ikabidi amuulize shekhe, vipi mambo haya? Akaambia kule nyumbani kwangu mimi sitting room nimetengeneza showcase kubwa la zitabu. Sasa nimeyaza zitabu kila mahala. Kuna mahala pamoya pamepungua kitabu kimoya, pametia ila katika ile mandhari yangu ya sitting room pale. Sasa nataka kitabu ambacho kitaingia kilingane na zile ziliyoko na ile nafasi pale. Na ile nafasi urefu ni nchi 13 mathalan, na upana ni nchi 2.5. Sasa kitukua cha upana nchi 3 hakitongia pale. Kitukua cha nchi 2 kitapwaya, yani kitakuwa na nafasi bado. Na kitukua cha nchi 11 kitakuwa kifupi. Ukinipa cha nchi 14 kitakuwa kirefu. Sasa amwambia sasa mimi nataka 13 kwa 2.5 ndio kikiingia pale kifiti, na hiki ndio kipata. Wewe hupangi kitabu kwenda kusoma. Akamwambia mimi zitabu ni zile sitting room ni show. Kiingia kama vile watu wengine huweka zikombe hawanoi chai, wengine huangika picha, kuna na wengine huweka zitabu ni show. Sasa hii ndio hiyo aqlun masmu'. Si kila alokusanya zitabu zingi ni msomi, si kila mwenye shahada nyingi ni msomi, si kila mwenye kiemba ni msomi, si kila mwenye joho ni msomi, si kila mwenye ndevu nyingi ni msomi. Al-aqlu aqlan, akili ni akili mbili. Matbu'un, kuna akili ya kuzawa nayo, na masmu'un, kuna na ya kusoma na ya kuengeza. Na ikiwa ya kuzawa nayo haifanyi, ya kuengeza pia itapoteza wakati wako. Hii ni kwa ufupi ndugu zangu ndio akili kwa mawazo, kwa maelezo ya sahali, kwa maelezo rahisi ambayo yaweza kufahamika. Baada ya kupata jibu hili la akili ni nini, sasa tuje katika asli ya suala letu. Mada yetu twazungumza atafkiru fil Qur'anil Karim, kufikiri katika Qur'ani. Tumeona namna gani neno hili kufikiri, kama nilivyowaelezea yana, limepewa nafasi kubwa katika Qur'ani. Suala ni nini kufikiri? Twaweza kwamba sote twalikariri hili neno, ikiwemo mimi mwenye kunena na nyinyi mwalisikia na nyinyi muko na ufahamu mbalimbali. Yawezekana kila mmoja katika sisi hapa twakubaliana katika utamshi wa neno, sote twasema kufikiri, lakini kila mmoja ana taswira, ana na mafuhumu tofauti na mwingine. Na kiasi lao tutaweza kuketi tuulizane, hala ni nini maana ya kufikiri, tumpe nafasi kila mtu ajibu hapa, tutaona kwamba kumbe sisi twafikiri twazungumzia kitu kimoya, kumbe sisi tuna kitu mbalimbali. Hii ni nukta muhimu sana. Maneno kuwa harufu sawa, kila mtu akalinena, haimaanishi watu wote wanena neno moya. Hususan katika nyanja za kielimu nataka watu wawe na hadhari sana. Mfano nitawapa leo. Watu wote huzungumza, Waislamu taban, huzungumza neno bid'a, ule bid'a, ule bid'a, ule bid'a, bid'a. Sote tulizungumza tukiwa na imani ndani ya nafsi zetu kwamba sote twaelewa maana moja kuhusu bid'a. Lakini lao tutamkuana, tuketi tumwambie hala wewe wazungumza bid'a na wewe wazungumza bid'a na wewe wazungumza bid'a, nute mazungumza be dali aini te marbuta. Aha, sawa. Hala wewe tueleze bid'a ni nini? Tuanze na wa kwanza, alif mathalan. Huyo atatuambia bid'a ni kila jambo ambalo hakufanya Mtume. Sawa.
Wewe wa pili wafahamu bid'a nini? Huyo atakwambia bid'a ni kila jambo ambalo halikuweko wakati wa Mtume. Angalia tofauti hapo sasa. Huyu nena ni kila jambo halikufanywa na Mtume. Huyu asema la, ni kila jambo halikuweko wakati wa Mtume. Na hii ina upana zaidi kuliko as-salafu salih. Salafu salih mamaanisha nini? Ani wale watu bora wa kwanza. Aha, nipe zama zao. Wengine watakwambia karni ya kwanza, wengine watakwambia ni karni mbili, wengine watakwambia ni karni tatu. Sasa huyu wa karni ya kwanza, huyu wa karni ya pili, wa karni ya tatu, tushapata taarifu tano, mafuhumu tano hizo za bid'a. Hii tukitaka kuitumia hii ya kwanza ambayo sharti alifanya Mtume, tutakuja kuharamisha mambo 90% tunayoyafanya katika maisha yetu yale. Tukiitukua hii ya pili tutacheusha kadhiti, kutakuwa mengine yatakuwa si haramu, tutapata 80%. Kila tukija kwenye salafu salih sasa tutaongeza, kuna taarifa mpaka itakuja kwamba mambo ya bid'a hayazidi 10%. Wengine watakwambia la, bid'a ni kila kitu ambacho hakina dalili kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Sasa haimaanishi lazima kilifanywa. Chaweza kuwa hakikufanywa karne ya kwanza, wala hakikufanywa karne ya pili, wala hakikufanywa karne ya tatu, lakini dalili zake ziko kwenye Qur'ani, ziko na kwenye Sunna. Kwa hivyo si bid'a hiyo. Sasa tukija kwa mafuhumu hii ya tano, sasa utakuta ni mafuhumun ausa. Sasa lakini wote waita nini? Bid'a, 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 bid'a. Namba tano. Na wote wao wafikiri wazungumza neno moja na warushiana majongo. Ndio ile wanazuoni wakasema kwamba hatuwezi kuingia kwenye mjadala katika kitu chochote kujadili uwepo wake na kutowepo, kufaa na kutofaa. Kitu cha kwanza lazima tusimame katika kitu kinachoitwa tahdidul mafhum, tahdidu mahali nizaa. Kwanza tukubaliane concept gani tutatembea nayo, ndio tujue tukinena ni halali ama ni haramu twailenga ipi. Lakini ikiwa kila mtu alizungumza neno moja kwa concept yake kama inavyozungumzwa bid'a leo. Bid'a leo, matatizo makubwa yaliyoko siko kwenye mimi kutetea kitu chochote, lakini matatizo makubwa yaliyoko leo katika kuizungumzia bid'a yako kwenye kwamba hakujajengwa mafuhumu moya wanaokubaliana kwamba watu wote kwamba tuje tuzungumze mafuhumu ni hii. Nafikiri tukija tukikubaliana mafuhumu mingi tunayogongana tutakuwa hatugongani tena, mingi kabisa tutakuwa hatugongani tena, takuja kufahamika waziwazi. Sisi twarukia kutoa dalili, twa hata kuasis mafuhumu. Dalili hazisaidii kitu, kwa sababu dalili namna utakao kutoa haitoathiri kwenye mafuhumu. Na ndio hapa sasa nimewapa kama mfano huyu hunu. Tuje sasa katika hili swala letu la tafkiri. Tunaweza kuwa sisi twalizungumza leo ni siku ya 13, na nafikiri kutoka tuanze darasa siku moja twalitaja sijui mara 50 pengine au mara 30 au mara 20 kwa muda wa siku 13. Je, maana yake ni nini? Concept yake ni nini? Mafuhumu yake ni nini? Hapa ndipo napenda mutulie katika masala ya kielimu ndio tujue twafanya nini. Na hapa tutajibu kwa pande mbili. Kwanza, atafkiru lughatan, kilugha ya Kiarabu tu yamaanisha nini? Pili, tutabidi, ambao hii sio maana tuitakayo, lakini yasaidia kuifahamu maana tutakayo. Pili, tutazungumzia atafkiru istilahan, na hii ndio tuitakayo katika msamiati ya kielimu. Kunapozungumzwa neno kufikiri kwa maana ya kielimu, si maana za kilugha zinazotumika mtaani, kwa maanishwa nini? Na sisi twamaanisha hii maana ya kielimu, hatumaanishi maana za mitaani. Lakini maana za mitaani, yani zinazotumiwa na watu katika lugha, zina msingi wa kufahamu maana ya kielimu. Matafkiru lughatan, tamanukulia maneno ya wanazuoni wawili watatu, wataalamu wa lugha ya Kiarabu. Wanena baadhi ya wataalamu atafkiru katika kulifasiri hili neno kilugha, wanena maana yake attaamulu ni kutamali.
Kutamali jambo, au kwa lugha nyingine ya Kiswahili kulipeleleza jambo. Kuna kuliona tu hivi, kuna na kulipeleleza na kulitamali. Moja katika maana ya kufikiri wamesema ni ataamulu, ni kulitamali jambo ama kulipeleleza. Pili wanena au i'malul aqli, au ni kuitumia, ni kuifanyisha kazi akili. Sasa tumeizungumza akili sasa sisi huku nyuma ni nguvu alompa Mwenyezi Mungu mwanadamu. Wakati nguvu hii ni ikifanyishwa kazi kilugha, iambiwa wewe umefikiri katika jambo lolote, fi amrin ma. Kwa hivyo fakara fil amri, mtu akinena ana saufakiru fil amri, nitafikiria kuhusu hilo jambo, maana yake saataamalu fihi, nitalitaamali, wa saumilu aqli, na nitaifanyisha kazi ya akili yangu, haulahu, kuhusu jambo hilo. Hii ni maana ya akili. Mwingine katika wataalamu wa lugha wakaja wakafasiri hivi, wakanena fakara fil amri fikran wa tafkiran a'mala al-aqla fihi. Tukimwambia mtu amefikiri, yani ameifanyisha kazi akili. Kuifanyisha kazi akili ni vipi? Ameendelea kufasiri asema rattaba ba'dha ma ya'lamu liyasila bihi ila majhul. Amepanga, hiyo ndio maana kufanyisha kazi akili. Ameyatumia anayoyayua na akayapanga ili yamfikishe kwa asiloliua. Na hii ndio iko karibu na taarifu ya istilah. Nitairudia hii. Hii nitakamuishike hii. Na hii ndio maana halisi ya kufikiri tutakao kuiona. Moja katika maana yake. Tunaposema mtu afikiri, yani huyu mtaalamu wa lugha asema ay yuratibu ma ya'lamu liyasila bihi ila majhulin, ayapanga ayayuwao ili apate kufika kwa asiloliyua, kufungua asiloliyua. Na hiyo nitairudia. Wengine wamesema kwamba akili ina maana ya an-nadhar. An-nadhar yani kutamali, si kwa mato bali kwa moyo na kwa kupima na kwa kupeleleza. Hizi ndio taarifu zilotajwa katika lugha. Tuko katika lugha. Mwingine anaitwa Ar-Raghib, maarufu katika kitabu chake Mufradatul Quran Liraghib Al-Asfahani au Al-Isfahani. Huyu asema katika kuieleza akili kilugha, fikra kilugha au kufikiri, asema ni nguvu inaopitika katika akili ikatumika kukupa kitu usokijua. Ni nguvu inaotumika kwa akili, yani utendakazi fulani unaotumika na akili ukawa ni wasila. Amesema mutawassalun biha, ikawa ni wasila wa kukufikisha kwenye maalum, kwenye jambo ambalo takikana ulijue. Almuhim, watu wataalamu wa lugha wamekuja katika kutembea kwenye maana hizi. Ima wakwambia kufikiri ni kutaamali, ama kufikiri ni kuangalia kwa kupima, ama ni kutumia busara, ama ni kupanga mambo uyayuwao ya kufikishe kwenye usoyayua. Hiyo ni maana ya kilugha. Lakini kitu muhimu sana hapa, twataka tuje kwenye maana ya kufikiri. Nini maana ya kufikiri istilahan, ambayo ndio twaitaka sisi? Na hapa ndipo kuna kizaza kiasi fulani. Kizaazaa aina gani nakusudia? Sitaki kuwatisha. Yani pana ikhtilafu baina ya wasomi, pana ikhtilafu baina ya hizi madrasa mbalimbali za kufikiri kwenye mifumo. Sasa kila mmoja ataka kuieleza fikra ambayo kwa maana itaoana na misingi yake, itaoana na mifumo yake na madhhabi yake. Na nitumia neno madhhabi hapa, sikusudii madhhabi ya Kiislamu, nakusudia mifumo ya kifilosofi, mifumo ya kijamii na mifumo ya kiuchumi. Pia elimu zimezokuya kulisoma tendo hili la kufikiri ni elimu nyingi.
Na kawaida kila elimu hukisoma kitu kwa upande wake. Kama elimu za sayansi leo, elimu za sayansi zote zilizokusanywa na neno sayansi, ndani kuna elimu nyingi. Ndani kuna biology, kuna chemistry, kuna physics, sijui kuna nini, sikotele. Zote hizi elimu tukitukua hizi tatu, biology na chemistry na physics mathalan, kimia na fizia na ilmu al-ahya, yani biology, zote zasoma kitu kimoya. Zote zaisoma kitu kinachoitwa almada. Kitu kinachoitwa mada ndio kinachosomwa na elimu hizi. Lakini hii mada kila elimu yaiangalia kwa upande wake. Mathalan biology yaisoma almaujudu almadi, huyu kiumbe aliyoko ambao ana mada, ana material, lakini kwa kuzingatia alhayatu wanumuu, ya ataka zile ziumbe zenye uhai na zenye kukua. Kwa hivyo yeye ziumbe ambazo hazina uhai hazihusiki na yeye. Kwa hiyo hawezi kulisoma jiwe mathalan, aweza kuwa halihusiki na yeye, hilo linahusika na elimu nyingine. Ukija hivyo hivyo utakuta mwanakimia ayasoma maudhui yale yale ambayo yalikuwa yakisomwa na biology, lakini yeye ayaangalia mfano min haithu tarkibi, yametengenezwa na ziungo gani, yaundwa na ziungo gani na elementi gani, akaja akakutolea mathalan mai yatengenezwa na oxygen na hydrogen, sijui kadhaa yatengenezwa kadhaa na kadhaa wa hakadha, ukienda katika fizia na mengineyo. Sasa utakuta elimu tatu ama nne zasoma kitu kimoya, lakini kila mmoja akiangalia kitu kile kwa pembe yake, na kila mmoja ajaribu kukipa taarifa kitu kile kulingana na mtazamo wake. Huno ni mfano wa kisekula, kiwa nimeafikiwa kuueleza, si hodari sana katika elimu hizi. Lakini nije niwape mfano sasa wa kimadrasa wa elimu kwa wasomi wa madrasa. Tutukue leo ulumu lugha. Sisi madrasa twasomeshwa mfano ilmu sarf, twasomeshwa ilmu nahwu, twasomeshwa ilmu albalagha wa hakadha baqi alulum, lakini tutosheke na hizi tatu. Ukiulizwa ilmu sarfi na ilmu nahwi wa ilmu albalagha, maudhui zote zasoma kitu gani? Kinachoshughulikiwa na elimu hizi ni nini? Watakwambia ni alkalamu alarabi, ni maneno ya Kiarabu, alkalima walkalamu alarabi. Kwa hivyo nahwu yasoma alkalamu alarabi, sarfa yasoma alkalamu alarabi, balagha bikulli fununiha thalatha, albayan walbadi' walmaani yasoma alkalamu alarabi. Sasa zote zafanya kazi moja? Kila mmoja aangalia alkalamu alarabi kwa pembe yake. Nahwu atakuja ayatukue maneno ya Kiarabu, yeye yamuhusu kusoma mwisho wa matamko yale ni min haithu al-i'rabi wal-bina, kama wanavyokuambia ni mabni ama ni mu'rab, na ikiwa ni mu'rab ni marfu'un kwa dhumma ama ni mansubun. Yani mfano darabtu zaidan, ni zaidan ama ni zaidun ama ni zaidin, huku mwisho ni raf'an, nasban, ni jarran, ni majzum. Hiyo ndo kazi ya nahau. Sarfa akija pia asoma alkalamu alarabi, yuisoma yadhribu kama alivyoisoma mwenye nahau, lakini yeye ataka kuiangalia yadhribu si mwisho wake min haithu al-i'rab wal bina, hiyo kazi ya nahau. Yeye ataka kuiangalia min haithu al-ishtiqaqi wat tasrif, lile lile neno linavyobadilishwa kutoka kwenye muundo likaenda kwenye muundo mwingine. Kwa hivyo atakwambia kutakuja dharaba, itakwenda yadhribu, dharban, idhtaraba, litakuwa rubai, liwe khumasi, liwe na harufu tano, litengenezwe ismu fa'il, litengenezwe ismu maf'ul, dharibun, madhrubun, dharban, litengenezwe masdar mimi, madhribun mathalan au majlisun wa hakadha, akupe ishtiqaqat zake. Hizo ni kazi ya ilmu sarf mathalan. Aje pia mwenye balagha atakwambia mimi pia nataka kuyasoma haya maneno ya Kiarabu kama nahau na sarf, lakini kazi yako ni sarfa, angalia ishtiqaq wa tasarif, nahau angalia nini al-i'rabu wal bina. Balagha atakwambia min haythu al-fasahati wal balagha. Mimi sitaki kuangalia Amesoma kwa fataha, kwa dhumma, alikuwa anene dhahabtu au anene dhahibtu, kama huko wengine uzinena dhahibtu na au ni dhahabtu, alikuwa anene nini? Mimi nataka kuangalia mutabaqatul kalami limuqtadha alhal mathalan, vipi maneno yatanenwa yakilingana na muktadha wa yale unayoyataka kuyanena. Yani mathalan wewe umepelekwa harusini utoe khutba, vipi khutba yako itakuwa ni fasih na ni baligh kwa muktadha wa hali wa ile mahali. Wewe uko matangani, muktadha alhali ni nini? Wewe uko kwenye jukwaa la siasa, muktadha alhali ni nini? Wewe uko kwenye mimbari ya mauidha, muktadha alhali ni nini? Wa hakadha. Kwa hivyo kila hizi elimu tatu za kisoma kitu kimoja, lakini kila mmoja akiangalia kwa pembe yake. Hivyo hivyo mifano yote hii nimetumia, nataka kuwafikisha kwenye kitu kimoja. Neno tafkir limeangaziwa na wanazuoni wengi na limeangaziwa na elimu tofauti tofauti, takuja kuzieleza. Na kila elimu limeliangalia neno hili kwa mtazamo wake na kwa pembe yake, na limejaribu kulieleza kwa jinsi ya maelezo yatakayo kuoana na elimu ile, lengo lake. Ndio kukapatikana taarifi nyingi, na ndio mwanamtaalamu mkubwa anaoitwa Edward de Bono, huyo ni katika wazungu ambaye asemekana amebobea katika kusoma kitu kinachoitwa atafkir, ilmu tafkir. Aitwa Edward de Bono, kama nimelitamka sawa hili neno lake, manake maneno ya kizungu yakiandikwa kwa Kiarabu huwa mtihani kuyasoma. Huyu asema katika baadhi ya zitabu zake, la yujadu hunaka ta'rifun wahidun murdhin litafkir, hakuna taarifa moya inauridhisha kwa watu wote kuhusu neno tafkiri ni nini. Kwa nini asema? Lianna mu'dhama ta'rifati, ukizipeleleza taarifi zote zimezoelezwa za kuieleza tafkiri ni murdhia, zaridhisha, inda ahadi mustawayati tafkir au inda mustawan akhar, zaridhisha ukiziangalia kwa mtazamo wa kiwango fulani cha kufikiri, lakini haziridhishi ukiziangalia kwa mtazamo wa kiwango kingine. Na huyu ana ukweli kiasi kikubwa kwa kadri ya uwezo wa akili yangu ulivyomfahamu. Na hapa ndipo pale panapotusumbua sisi na nyinyi ndugu zangu. Qur'ani mara huja ikazungumza akili peke yake, mara ikaizungumza akili na moyo, mpaka wewe ukashindwa kutofautisha hapa ni akili ama ni moyo. Kwa hivyo hizi mustawa za tafkiri pia ziko na grade. Kuna watu wanaofikiri kwa mustawa wa chini kabisa, wa mwanzo kabisa, wa kutumia akili peke yake. Huyu ataka taarifu sampuli yake. Kuna watu wanaopanda katika tafkiri, ikenda akili yake ikatangamana na moyo wake, huyu atakuwa ana mustawa min atafkir mukhtalifan mustawa akhar. Kuna watu huenda wakafika kwenye mustawa wakaitumia akili yao na moyo wao plus ilhamun min Allah, wahyun min Allah, na ilhamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wahi, au wale wanazoziita watu wa irfani na watu wa tasawuf, akawa ndani ya moyo wake kuna kitu chaitwa ishraqat nurania, kuna miangaza ya kinuru anayoiona yeye ambao wengine hawawezi kuiona. Huyo ana mustawa min tafkir tofauti na wengine. Na vipi yeye ataieleza tafkir iwe taarifi yake itafanana na huyu wa pili, na vipi huyu wa pili ataieleza tafkir iwe itafanana? Kwa hivyo napenda ndugu zangu, kwa kadri ya akili zetu, najua haya mambo ni magumu, tusizitukue hizi taarifu za tafkir kwamba ni final na kwamba zote zazungumzia gredi moja. Ni kama anawapa tena sasa hivi mfano, yo mtanisamehe mifano mingi kwa sababu lazima hizi fikra tuziweke wazi. Leo tukua mifano miwili au mitatu. Mfano wa kwanza tukua rangi nyeupe. Rangi nyeupe ziko ngapi nyeupe? Kila mmoja afahamu rangi nyeupe ni moja. Kwa hivyo utanena kandu nyeupe, karatasi nyeupe, ukuta mweupe, maziwa meupe. Nihesabia sasa zitu zeupe zote nietea. Ukiweza weke tena kalamu.
Mpaka ufikishe 10 mathalan, ziweke listi 10. Nina maziwa rangi yake nyeupe, andika nyeupe, labanun abyad. Kandu niloivaa mfano ni nyeupe, andika kamisun abyad, kandu nyeupe. Karatasi ninayotumia kuandikia ni nyeupe, andika waraqun au waraqatun baydha au qirtasun abyadun. Endelea. Ukuta wangu nyumbani umepigwa rangi gani? Nyeupe, andika abyadun. Pia ukuta wa jirani una rangi nyeupe, andika. Kisha keti uziangalie zile nyeupe zote ni sawa? Ziko sawa? Haziko sawa. Tukua weupe wa kandu yako na weupe wa maziwa na weupe wa karatasi na weupe wa ukuta, endelea mpaka mwisho, ziweke pamoja uzione weupe wake ni mmoja, si mmoja, lakini zote ni nini? Nyeupe. Kwa hivyo nyeupe ngapi? Ni moja ama nyingi? Ni moja, lakini ina marati. Hizi ndo ninazokusudia mustawayat. Sasa yule anaomiliki nyeupe ile nyeupe ya bafuta ile, huyu akitoa taarifi kuieleza nyeupe yake itakuwa kiwango cha juu, na tofauti yule atakuwa ile nyeupe nayo imo, huambiwa katika nyeupe pia ya hukutini, waweza kuziweka. Niwape mfano wa pili, utakuwa wazi kuliko niwape, hapa mifano mitatu, utakuwa wazi kushinda huu. Kisha nije kwa binadamu mfano wa tatu. Tukua nuru leo, mwangaza. Neno mwangaza la maanisha maana moja, yani kitu kinachotoa mwangaza, umeme. Aha. Kwa hivyo mwangaza wa jua ni nini? Ni mwangaza. Mwangaza wa mwezi ni mwangaza. Mwangaza wa taa ya spaki, mwandi wa spaki ni mwangaza. Mwangaza wa taa ya kandili ni mwangaza. Mwangaza wa taa ya kikopo, sijui wankuliwaje kwa lugha za nini, kiamoto kikopo sisi, kibahalulu sijui, ni mwangaza. Mwangaza unaowashwa mshumaa ni nini? Ni mwangaza. Billahi alaika ndugu yangu, hizi stage sita hizi zote wewe waziita ni mwangaza, ziko sawa? Waweza kuufananisha mwangaza wa jua na mwangaza wa mshumaa? Waweza kuufananisha mwangaza wa mwandi wa spaki na mwangaza wa kandili? Lakini zote mwangaza. Sasa yule anayeishi kwenye mwangaza wa jua akiambiwa ueleze mwangaza ataueleza vipi? Na yule anaoishi kwenye mwangaza wa spaki ataueleza vipi? Na hizi ni maratibu zote. Napenda muzishike hapo, wakati umenimalizikia, lakini ninachotaka ni kwamba huyu Edward ataka kutuambia tukitaka kutoa taarifa ya kufikiri ni nini, tusing'ang'ane kutaka taarifa moja. Ni kila stage mtu awe na hadhari kujua uko katika stage gani, uko katika fikra ya mwangaza wa jua, uko katika fikra ya mwangaza wa taa, uko katika fikra ya mwangaza wa kandili, na utoe taarifa kulingana na mustawa wa pale ulipo, na usimkosoe aliyoko katika mustawa mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa fahamu ya kuyaelewa haya, na kwa mwenye kuyaeleza na mwenye kuelezwa, na atatakabalia saumu zetu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.